Karibu sana mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mwananchi, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra Yakinifu, gazeti la Majira, Uhuru Ukweli Daima, lakini pia magazeti ya kimichezo, Mwana Spoti, Bingwa pamoja na gazeti la Championi. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mtihani mgumu ACT Chadema, wajumbe kamati kuu wajadili wagombea urais wa muungano Zanzibar, kitendawili cha ushirikiano cha kosa mtenguaji, vikao vikienda sambamba. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ni mwaka wa Simba, benki nchini zapata faida katikati ya korona, wajumbe hawa CCM kuchekecha wagombea. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mwanzo kumeandikwa jina mgombea urais Chadema hadharani kesho, ni baada ya vikao vya juu jana na leo kuwachuja watiania, yafafanua ugombea wa Lissu wa ACT Wazalendo kujulikana. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Serikali ya NASA wafanyabiashara sugu utoroshaji madini nje, mchujo CCM utakavyokuwa walioongoza kura. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Nipashe. Mtanzania Fikra Yakinifu, ukurasa wake wa mwanzo kumeandikwa joto la uteuzi lazidi kupanda Chadema, ACT Wazalendo wajifungia kusaka wagombea urais, kamati za siasa CCM wilaya mikoa zapitia mafaili, Samia atoa neno. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Rais Magufuli ateta na balozi mpya wa Marekani, CWT yakumbuka machungu upandishaji madaraja, Padre Katoliki afukuzwa kwa kutangaza nia ubunge CCM. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Mtanzania. Gazeti la Majira ukurasa wake wa mwanzo kumeandikwa saa 48 za moto, wagombea urais Chadema, ACT Wazalendo waanza vikao kuwajadili wagombea, wataja watakaoachwa, sifa za watakaoendelea kupeperusha bendera, majina nafasi za udiwani ubunge kujulikana. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Vinara wa utoreshwaji ulanguzi madini wabainika. Mgongolwa asema Mkapa ametuachia mengi ya kujifunza na kutafakari. Marekani yaipongeza Tanzania kudumisha amani na demokrasia. Watanzania kuneemeka kupitia zabuni mgodini. Nyuki wavamia wanafunzi darasani wazua taharuki. Na NMB yatenga bilioni 1.9 ujenzi wa maghala. Habari ni katika ukurasa wa ndani, na huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru ukweli daima ukurasa wake wa mwanzo kumeandikwa JPM Samia wakoshwa hafla nguvu ya mabinti, ni kutokana na ushuhuda wa kusisimua kutoka kwa baadhi ya walivyosimulia safari za ndoto zao tangu wakiwa ni wadogo hadi kuwa wajasiriamali wakubwa, marubani wa Dreamliner, kuendesha treni, vyeo vya juu jeshini, madaktari wa tiba, maprofesa na kadhalika. Na habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani. Waziri ashtukia vigogo 12 utoroshaji madini. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Na Dr. Mwinyi ahimiza misaada kwa wasiojiweza kiuchumi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Uhuru. Katika kurasa za mwisho za magazeti haya, gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mwisho kumeandikwa mwaka wa Simba. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Wanariadha wavunja rekodi, kocha wa Olympic anena. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia, na huu ni ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa mwisho kumeandikwa ni Simba ya kibingwa, makombe yote yatua Msimbazi, Chama Miquissone walamba tuzo na Mungo Chali TFF yazihamishia Arusha. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Klabu ligi kuu bara kupewa fungu FIFA.
Nafurahia FA tu, sijui hatima yangu. Habari ni katika ukurasa wa ndani gazeti hili la Nipashe, na huu ni ukurasa wa mwisho. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mtanzania kumeandikwa Simba hesabu zimekubali, yaisambaratisha Namungo na kutwaa taji la FA. Mume kushuhudia Nicki Minaj akijifungua. Mwamnyeto afunguka atakachoipa Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania, na huu ni ukurasa wa mwisho gazeti hili la Mtanzania. Ukurasa wa mwisho katika gazeti la Majira kumeandikwa Simba yaweka rekodi mpya kombe la FA, Luis Chama waondoka na tuzo, mchezo ngao ya jamii kupigwa Arusha, Yanga kuanza kuteta na wachezaji kuhusu mikataba, Lianga asaini miaka miwili Azam. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru ukweli daima ukurasa wake wa mwisho kumeandikwa kocha Simba afichua kilichowapa ubingwa, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho. Aubameyang aitega Arsenal, kocha Ihefu aanza kuchonga, Kidao Madadi waula tena TFF, Mwamnyeto atangaza vita Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani, na huu ni ukurasa wa mwisho gazeti la Uhuru ukweli daima. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Mwanaspoti, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kwa Mwamnyeto, Yanga Sports Club yaipiga bao Simba hapa, mamilioni ya mchanganya, Rutanga atibuliwa jioni. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kama sio Kagere basi ujue ni Chama. Arsenal yaipa msala Spurs, wamebeba tena aise. Chama Luis Visu kama wajumbe, Simba rekodi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa The Gunners Auba namba 11 na Arsenal mataji 14. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Juventus Roma zaipigia magoti United kwa Smalling. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti hili la Mwanaspoti na ukurasa wa mwisho. Gazeti la Bingwa ukurasa wake wa mwanzo kumeandikwa wametisha, Simba watoa ubingwa wa Azam Sports Federation Cup wakiua Namungo bao 2-1 Sumbawanga. Luis hajawahi kutokea Tanzania, huyo Chama ndio usiseme. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga ni bandika bandua, Mwamnyeto Waziri Junior wa mwaga wino Jangwani, leo ni zamu ya huyu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kidao aendelea kupeta TFF, Azam yaendeleza umafia Yanga Sports Club, kisa Barcelona, Rooney amchana Ferguson. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa imeisha hiyo, Arteta ampatano Guardiola, siri ya ushindi FA hii hapa, kisa Barcelona, Rooney amchana Ferguson. Habari hii ni katika ukurasa wa mwisho, na huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Bingwa, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Championi habari kuu ni amekwisha, Yanga Sports Club yasajili mashine 4 kwa mpigo, Mwamnyeto awekewa milioni 180 Simba asaini Yanga, yatumia milioni 210 kwa nasa watatu, mwingine afichwa hotelini kuikwepa Simba. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na rasmi Maximo atuma CV Yanga, Simba yabeba kombe la FA kibabe, yatandaza soka la kitabuni. Luis awa mchezaji bora akomba mihela. Lianga ajifunga miaka miwili Azam. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Arteta asema kombe la FA litambakiza Aubameyang Arsenal. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, na huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Championi, ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndiyo mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, ambapo nilikuwa na magazeti Mwananchi, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Majira, Uhuru ukweli daima, lakini pia magazeti ya kimichezo, gazeti la Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti la Championi. Tupate mapumziko mafupi.